Yes, Babu Owino, kuna kitu nitakuelezea. Naona bado hujapata adabu, bado unakosea wazee heshima. Niliona leo uliambia nani Museveni ati uliambia Ruto achane na huyo old man. My friend, kuzeeka sio ugonjwa, kuzeeka sio laana na kuzeeka sio vibaya. Kuzeeka ni kumaanisha umeishi maisha yako vizuri. So Babu Owino, tafadhali, najua unahitaji kiti ya governor and something else in Nairobi maybe, lakini bila respect kwa our elders huwezi enda mahali. Nimenote leo huna heshima. Last time ulitukana Mama Ngina, next ukafuata na ule DJ. Sasa angalia, umeanza kutukana Museveni. Can't you address him in a respectful way? He is the president of Uganda, for heaven's sake. So let us respect Ugandans, let us respect these people. Bora tu kitu ya maana ni waachilie vijana wetu, ama namna gani?
Yes.
Yeah, so Babu Owino, respect your elders. That's all I can say for today.
Thank you.
Nao wezi wa Kayole watanunua uniform ya watu wa Mwiki, then wakuje waende waibe tao.
Wamweki. Yeah.
Kutasemekana ni bodaboda gani zimeiba, ni
Ya Mwiki.
Ya Mweki.
bodaboda ya Mwiki. So hiyo upuzi yako Sakaja, peleka shule.
Yeah.
Mlitupanga na William Ruto ati mtatuletea mashini ya chapati, iko wapi?
Ni kukosa masomo.
Iko wapi?
Niwaambie
Sakaja, hiyo upuzi. Anytime you start sasa such an initiative, kwanza fanya kitu inaitangwa public participation. Na ungekuja public participation tungekuelezea hiyo ni upuzi na haiwezekani. Hiyo maneno niliangalia nikaona watu wa Kayole. Unajua Kayole ni kuna gunzi wengi sana.
Yeah.
Watu wa kina Songa Songa. Watu wa Kayole na kina Omosh wana. Watu wa Kayole wakivaa uniform ya watu wa town. Then waende waibe Mlolongo. Kutasemekana nani wameiba? Si ni watu wa town?
Wataona watakala lawama.
Exactly. So hiyo upuzi hiyo haiwezekani.
Unajua kuna kitu moja niwaambie hapa. Sakaja kitu amesomea kwa maisha yake.
Unajua nini wanafanya hivyo?
Ni Ngunism, diploma in Ngunism management.
Aya, do you know, ngoja.
Sasa ana manage goons.
Do you know why wanafanya hivyo?
Kuna na manage. Good.
Sasa next time magoons watawavalisha nguo za Githurai.
Exactly.
Waseme ni Gachagua amewatuma
Yeah, it's true.
Ndio mkuwe
bwana.
Alafu ilikuwa political thing, witch hunt.
intimidated. Hiyo upuzi hatutaki.
Political witch hunt.
Hiyo upuzi hatutaki.
Yeah, hataki upuzi.
Wekeni CCTVs kila mahali ndio pikipiki ijulikane ni gani. Lakini sio mwanze kutupanga na marangi hapa.
Hata kitu ile wanafaa kufanya, wanafaa wa integrate system ya boda boda.
Ah, then kuna Maraga.
Waweke kwa technology kwa internet.
Yeah. Kuna Maraga.
Watafuta vile wataweka system ya kumonitor.
Maraga, nyamaza.
Ni nyamaza naongea ukweli.
Maraga na yeye amezindua chama yake.
UGM.
Hii chama, this guy uko mtrue. Unajua chama imezinduliwa na watu wangapi? Hii chama inaitwa UGM, ni United Green sijui something Movement.
UGM. Movement something.
Imezinduliwa na watu sita. Watu sita na cameraman saba.
Mmoja wa dhao tatu.
Na chama ikakuwa launched.
Lakini
Wa dhao tatu.
Na ni chama.
ilikuwa
Radi chama.
Na
So, hebu niwaelezee.
lakini unajua unasahau iko na nature.
Kumaanisha Kenya itakuwa green.
ni green.
Hebu niwaelezee.
Wamama ndio legit peke yake.
Na siku hizi amemea manini huko nyuma madiamba.
Mimi chama na heshimu.
Ni ya
Si ya
Sio mliona.
wamama.
mama.
Hata sio ya mama, ni ya bunge peke yake.
Ile yenye ilikuwa inatuletea kasuku.
Na siku hizi jamaa amemea madiamba sana. Sasa sijui kama umemuona.
Hizo machama ni tu biashara tu watu.
Hiyo mara sana. Amemea madiamba kana mang'aa mpaka atukana Kalonzo na alikuwa kwa chama ya Wiper kitambo. Yaani ukishapanda gas unapiga mateke.
I think. Ah, sasa
Watu kufunga bridge.
Lazima tuongezee
alafu sasa the last news ni ya huyu jamaa, hawa jamaa wawili hawa wenye waliarestiwa huko, Bob Njagi
Kana madiamba sana. Yeah. Bob Njagi na
Na Nicholas Njagi.
na Nicholas. Yeah, mi kuna kitu naweza urge Kenyans.
Nicholas Oyo. Yeah.
By the way, I will be very patriotic, not solidarity.
Solidarity.
I'll be very patriotic. Hizi vitu unaona zina happen Uganda. It's the same thing that happened with our Somali guys wenye walikuja hapa kutudhalilisha.
Yeah.
The same pain we felt ndio Ugandans wana feel. Let us respect other countries. Hakuna haja utoke hapa uende kuingilia political affairs za another country whereas we got our own problems.
Encroachment.
In fact, mi nikiulizwa story ya kina Bob Njagi, wasiteswe, lakini warudishwe Kenya and let them be warned.
Yeah. Yeah.
Kila country iko na shida zake na kila country iko na constitution zake.
Na affairs.
Unanielewa?
Yeah.
Let people solve their own affairs.
Yes.
Sisi tuko na mashida mingi, hata kama hazijafika za Uganda, bado hata sisi tuko na mashida zetu. So hebu tuache kuencroach on other people's privacy and other people's political affairs.
Affairs. Yeah, affairs.
Mi nitawaambia hivyo. In fact, mi naheshimu wa Uganda and I respect their flag just the same way tulisema hata flag yetu iheshimiwe na Somali.
Yeah. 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 Iheshimiwa. Yeah.
So that is the Uganda people, they deserve to be respected.
Yeah. Yeah.
So kina Bob, ile maneno mlifanya haifai.
Siasa huko wachana nayo. Yeah.
Wachaneni na siasa. Ngoja babu anaitwa Bob Wine. Bob Wine.
Bobi Wine, Bobi Wine.
Bobi Wine.
Bobi Wine, hebu afanye vituko zake na sarakasi in his own country.
Yeah.
Eh? Yeah.
Na pia to add on that, eh? Huwezi enda kuzima moto ya jirani na kwako kuna waka.
Exactly.
You see?
Exactly. So hiyo
Lakini
Ni sawa sawa.
hakuna lakini, hakuna
waniletee wa Kenya.
Ni sawa sawa.
lakini, hakuna lakini,
Walete wa Kenya.
Haya.
hakuna haja tuingilie
They cannot abduct our
Cha
other people's affairs.
own.
muhimu wa kuwa
Yeah.
Haya, order, order,
release ndio watu wasema
Mi
Wa release watu wetu
order.
kitu nasemanga
kutoka Kenya.
Order, order.
tunaweza tukana Uganda tukiwa hapa.
yeah.
Haya, order.
Tukiwa hapa ni sawa.
Order.
Jamaa alikuwa anachukua hawa max military kuwapeleka huko Urusi.
Huyo sana yeye anafaa akatwe makei, sababu huyo mtu pia amekosea Wakenya wengi sana.
Ni sawa sawa. Order.
Mambo ringo.
Yeah.
Sasa tunaanza dakika 5. Ukipitisha dakika 5 tunakutoa mbio, tunakurudisha kwenyu.
Nenda Hague.
Wewe tutakurudisha Machakos, utampeleka Murang'a.
Good. One time.
Dakika 5.
Okay. He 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 he.
Hey, hey, hey.
Piga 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 kitu. Sema.
Mheshimiwa, usikasirike.
Mtoto wa mama.
Mtoto wa nani?
Mtoto wa Diana.
Ehe.
Sasa unataka kuitwa mtoto wa mabambam. Bahati, ai, unanibamba by the way. And mi niko hapa kukusupport by the way. Na nimesema lazima ningeongea nikusupport because Bahati, watu wengine wanajifanya ni kama wapendi hiyo kitu. Wanapenda. Na wacha nikuambie Bahati, continue doing what is good. Yeah?
That's good.
If your wife is supporting you to do that, continue do it.
Okay. Do it.
And we
Okay.
Subi ambaye
as Kenyans will support you. Ati kwani wewe ndio wa kwanza kushika bam bam mbele ya kamera?
kwa Kikamba
Nishike. Unakumbuka ngoma ilikuwa inaitwa Nishike?
Bas, kuna hiyo ngoma ya nishike, kuna hii give me that, sijui nini. Mangoma ni mingi, watu wameshika hizo vitu. Waache kukucriticize hapa ati unashikashika ati hizo mabamba. Continue, continue. Tunajua ni Mkamba na unapenda hiyo kitu.
Kwa Kikamba tunaitanga subi ambaye,
We
Majenzi
kusubi ambaye, sema kusubi ambaye.
know you love it. We as Gen Z community, we are supporting you 100%, Bahati.
We understand.
Continue catching those things. So long as your wife is accepting you to catch those bam bam, you continue catching them.
Mwambie Diana. Nguza nguza.
Anyway, yeah.
Majenzi watatumaliza.
Nikitoka hapo, now I want to speak to Gen Z community and I want to tell you as a Gen Z, nataka kuambia hivi, tafadhali, Sunday, Sunday, na mkumbuke Sunday.
Yes. Sunday.
Sunday, Sunday tunaenda kanisa. Mulisikia kwenye tunaenda kanisa? Remember we are going there kanisa to support our very own. Sisi hata bunge la wananchi tutakuwa huko tukisupport because we as Kenya and as Gen Z community, we are saying we are coming together. We will do things together and we will continue supporting each other.
Mnaenda kanisa wapi?
And I'm telling you, tunaenda kanisa. Kwani hujui kwenye tunaenda kanisa? Wewe hujui kanisa kwenye tunaenda?
Mimi sijui, sina update.
Tunaenda huko JCM.
JCM.
Unaona?
Tunafungua yetu hapa.
Tunaenda JCM.
Eh.
Sasa tunakutana hapa tuende JCM, we support what Kenyans are doing. And if Kenyans are doing it, why not we as the people to continue doing?
Ai, hapana. Hebu mwende mchange venue.
Eh?
Unajua ule jamaa alituibia pesa yetu na Kasongo.
Hatuwezi change venue. Gani hiyo?
Mnaenda kwa buda mtu asantaka kwake.
Nani?
JCM.
Hatutoi sadaka.
Oh.
Tunatoa pesa ya kusaidia watu wetu.
Oh, dia kiege. Oh, akiege sawa hapo sawa.
Kanisa ndio tunaenda huko.
Ah, kiege ko sawa.
Kanisa tunaenda huko lakini pesa hatutoi ati ya sadaka.
Nilikuwa nafikiri ile mjamaa wa TRM, ule mjamaa wa TRM.
Si sadaka. Hapana, tuko kwa TRM wewe, wachana na
Mwai.
Ah, oh.
TRM.
Ule TRM ule mkora ule.
Yes. Haya, nikimalizia. William Samoei Ruto. I told you mimi kama MC John Array, I will always support you as the president of this Republic of Kenya. But now, what I will never support, let me tell you, I will never support you destroying Kenyans. Sawa, hautakula taxes, hautakula akili ya Wakenya na ukule wanlege, ukule maisha ya Wakenya na bado niendelee kusupport. I will support you as the president of the Republic of Kenya for this term that we gave you. Juu mimi kwanza nilikupatia kura yangu.
Lakini nakuuma.
Of which hata sijai hainiumi, lakini naishiki nikijiuliza maswali.
Uli demonstrate.
Hiyo kura yenye nilikupatia kama kweli inafanya kazi.
Yeah.
But let me tell you, William Samoei Ruto, please tafadhali, and I'm asking you and I'm pleading you tafadhali. You as the president of this Republic of Kenya, nikuulize, wewe unaweza kulala kweli ukiona vitu zinaendelea hii Kenya kusema ukweli? Let me ask you, wewe unapata usingizi kweli? Na kama unapata usingizi walai, hey, kama binguni iko, nikikupata huko.
Utarudi.
Utachange route.
Utarudi.
Anyway, hata nimemaliza.
Utarudi.